Naam, hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pitapita za Kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na kwenye Pitapita basi kuna mambo kadha wa kadha ambayo ningependa tuangazie. Nilianzia eneo la Mokondo kule Transmara. Kule Mokondo Transmara kuna kisa kimoja kilitokea kule ambapo basi kuna mmoja atozwa faini kwa kukemea mama mkwe. Yaani utafikaje tu mahali unaenda kumkemea mama mkwe? Yaani you have the audacity ya kwenda kumkemea mama mkwe. How? Haya, ilifanyika wapi? Kule Mokondo. Na kabla nikujuze zaidi, hakikisha kwamba iwapo ndio mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nasi, hakikisha kwamba number 1 umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click ya neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini. Naam, ilikuwaje? Na ukumbuke pia kuclick notification bell ambayo iko hapo chini. Kwa hivyo, naam, ilikuwa vipi? Eneo la kule Mokondo Transmara kuna kisa kimoja kilitokea ambapo polo mmoja wa hapa alipigwa faini ya kumlipa mama mkwe ndama na kondoo kwa kumkosea heshima. Penyenye zaarifu kuwa mama mkwe alitembelea familia ya mwanawe na Jombi akatarajia kuwa angerudi baada ya siku chache tu, lakini mgeni alikita kambi huko, amekaa kitako. Naanza kujiuliza, mama mkwe amekuja amekaa kwa binti yake na amekataa kwenda nyumbani. Mpaka kijana, unajua ni zile nyumba ndogo, so hana uhuru wake. So anaona kwa hiyo huyu haendi, huyu haendi. Na hata kujua anakuja, alikuja nini sijui. Najiuliza ama hawa ni wale watoto ambao wanasahau wazazi mpaka mzazi anaona natesekea kule nyumbani na watoto wangu wanakula vizuri mjini, wacha niwatembelee, ama ni wale, sijui. Lakini basi kilichofanyika ni kwamba jamaa alifika mahali akamwambia, ah, mama nimechoka bana, unaenda nyumbani nini? Uende nyumbani. Alipoongea hivyo na kujibizana naye, haya, hii ikawa ni makosa enough. Kwa hivyo sasa hivi anatakiwa kulipa kondoo na vile vile pia ndama kwa kukosea mama mkwe heshima. Je, kijana alifanya makosa ama alifanya sawa? Angalikuwa ni wewe ungefanyaje? Haya, mama mkwe amekuja amekwama pale, semi kitu. Kitafakari juu ya hayo, nikavuka mpaka eneo la wapi? Eneo la Mavueni kule Kilifi. Mavueni Kilifi, kuna polo aliyekujua amekuwa akilea watoto wasio wake. Naam. Polo mmoja wa hapa aliaibika mkewe alipomvunjia heshima mbele ya familia na kwa kumwambia watoto wao watatu hawakuwa damu yake. Katika hali ya hasira, mwanadada huyo alifichua siri nzito na kuacha jamaa akilia. Hata akiwa wewe utaanza kufight kweli? Do you still have the strength za kuanza kufight? Alibaki hivyo akaanza kulia. Oh, maskini. Mungu amsaidie. Kwa hivyo amegundua. Sasa najiuliza, ni kwamba mama alikuwa tu kiruka njia akaenda kutafuta watoto nje, ama ni huyu jamaa ako na tatizo ndipo sasa mama akaamua kujipanga? Sijui. Ndiye amuondolee aibu. Sijui. Miaka hiyo yote wamekaa pamoja, wana watoto watatu, na kumbe wote si ati hata mmoja, wote si wake. Hey. Haya. Lakini ndugu yangu usilie kwanza, enda ufanye uchunguzi, fanya DNA upate kujua ukweli, au sio? Lakini mama mara nyingi mahali kama hapo wanajua ukweli, ama pia inaweza kuwa ni kumkasirisha tu, sijui. Naam, nikitoka kule basi nikavuka mpaka Nambale kule Busia. Nambale Busia kuna demu awakia shemeji aliyemrushia mistari. Naam, kidosho mmoja wa hapa aliwakia shemeji yake nusura ampokeze kofi alipojaribu kuwa alikuwa akimmezea mate. Yaani huyu mpaka binti anajiuliza kama ananikosea heshima mimi ambaye ni sister to the wife. Je, watu wengine huko nje mahawara na wanadada wengine kule nje. So ni mtu aina gani? Akiwa ni wewe na huyo ni mume wa sister yako, what will you do? Kwa hivyo nusura amtandike kofi. Haya, nikitoka pale basi nikavuka moja kwa moja. Nikavuka moja kwa moja baada ya kutoka ule Diani mwanadada shuku. Naam, nikavuka mpaka eneo la Diani Kwale. Diani Kwale, kuna mwanadada mmoja ashuku aliolewa na jini na si mtu. Haya, nilikuwaje? Mwanadada mmoja wa hapa kutoka hapa anaishi kwa hofu akishuku kuwa aliolewa na jini. Inasemekana kwamba kwa miezi 6 ya ndoa hajawahi kumuona mume wake mchana, akisema hata usiku huwa anafika kimya kimya, anaingia kama mwizi na ni kwake. Binti anasema sijai muona kwa daylight. Anaingia usiku kimya kimya tu. Najiuliza, mpaka anajiuliza niliolewa na mtu wa majini. Unafikiriaje? Huyo ni mtu anaingia kimya kimya usiku, mchana hujai muona, akiwa ni wewe miezi 6. Ai, ai, okay. Haya, Tafakari hayo, sijui wafikiria vipi kuhusiana na hilo. Nikimalizia basi nimalizie eneo la Voi, Taita Taveta, ambapo basi kuna jombi mmoja wa hapa ashindwa kurushia dem mistari baada ya kupatiwa nafasi na mrembo huyo ajitetee. Inasemekana kuwa binti huyo alikuwa amechoka kupigiwa simu na jamaa huyo kila siku bila kumwambia jambo la maana, na akamwalika kwake amweleze alichotaka. Kwa hivyo akamwalika, kwa hivyo akaona haya. So amempatia nafasi ili basi angalau ajitetee, apeane manifesto. Alafu jamaa anashindwa. Msichana, watu wakakasirika, alimfukuza akamwambia toka hapa goigoi wewe, toka hapa. Sasa umezoea simu mpaka saizi hata kuongelesha mtu macho kwa macho ilikuwa ni vigumu. Surely. Anyway, ni katika Pitapita za Kwangu, mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Nasema hivi, kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, weke comment yako hapa chini, then click notification bell hapo chini, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe pale na Mungu akutende wema. Shalom, VMM, kipenda Victor Mandala. Narudia tena, kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Tuendelee zaidi wakati ujao. Amen. Shalom, bye bye.